Bana, ni siku ambayo TNT imezinduliwa, TNC imezinduliwa siku hii leo, lakini kazi zao zitakuja kufanya baadaye, ambapo wao watatoa announced mwezi wa 8, nafikiri ndo kazi zitaanza kutoka. Tuko na Madee, mmoja kati ya watu ambao nguli katika muziki wa Bongo Flava, na juzi kati alitusanua swala lake la kuacha muziki, tupiga na story, but this time around it's how many 24.
YLB.
Brother Shmako.
Poa, niambie.
Fresh kaka.
Fresh.
Nyama.
Wewe unamweza huyo?
Kijivu kijivu. Au simuwezi.
Sasa unaona
Ah, vyuma nini imekaa. Enzi zenu lakini ilikuwa hamna vitu hivi.
dogo wangu kwa hakuna mwanangu, ndio maana nimempenda huyo, nimemwona hapo, mwambie bwana njoo hapa. Hebu waonyeshe watu hizi kodi. Si mchezo.
Aoneshe vyuma. Bwana, hii nini inaitwaje?
Huu Nyamwezi kodi.
Inaitwaje? Waambie.
Na hii ni koti. Hii ni koti.
Hili linavaliwa muda gani?
Hili linavaliwa muda wowote isipokuwa kutokana na unavaa, mbona mimi nimevaa?
Ah, mchana unavaa. Wewe muda wao bwana.
Sasa.
Sawa. Sawa.
Sasa Kaitu Madee bwana, wewe ni moja kati ya watu ambao Bongo Flava au music industry kwa ujumla unaitambua vilivyo. Since ambavyo imeanzishwa mpaka sasa hivi ambavyo mabadiliko yameweza kutokea. Kwa unavyoona huu muunganiko ambao umekuja kubadilisha siku ya leo kutoka TMK kwa TNC, ni kitu gani ambacho kitaleta utofauti katika industry?
Utofauti lazima uwepo kwa sababu kwanza hao machizi ambao wameungana wana almost miaka kama 10 hivi hawajaungana. Hawajakuwa pamoja. Tunajua walikuwaga pamoja, lakini baadaye kundi lao lilivurugika, kila mtu akaenda kuhangaika upande mwingine. So baada ya miaka kadhaa leo tunaona wamekuja kukutana tena. So hiyo peke yake ni utofauti ambao unakuja kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava. So nafikiri kuna vitu vingine vitaongezeka kwenye mziki.
Ile jambo lako la unaacha mziki sasa hivi linaenda kuwa unoma sana. Namba zinaongezeka kila kukicha. Content imezaa content. Kitu ambacho watu walikuwa wanakifikiria tofauti ambacho kiliweza kutokea. Kumbe unaweza ukaandaa tu jambo lako lakini likatengeneza negative ambayo tofauti nao ya kwako wewe kichwani mwenyewe.
Yeah, this is a business na biashara ni lazima uwaambie watu kwamba unauza kitu fulani. Hauwezi tu kurupuka tu ukaweka biashara yako nje ya nyumba yako au kwenye duka lako kama haujaitangaza. So kuna namna nyingi ya kuitangaza ile biashara yako. Hapo ndo kunakuja ile tunaita ubunifu. Namna gani utawaambia watu biashara yako, kwa sababu kuna biashara nyingi kama hiyo ambayo unafanya wewe, na sasa hivi kwa nafasi ambayo niko nayo mimi, kuna vijana wengi wapo hapa na wanafanya vizuri, wanoma sana. So ili ukae katikati yao ufanye biashara na wao, yani inabidi ufanye kitu cha tofauti kidogo. So moja ya kitu ambacho nilikifikiria ni iko kuwafanya watu kwanza wakae kunisikiliza mimi nataka kufanya nini kabla hawajajua naleta biashara gani. That's why niliandika maandishi kadhaa na maneno yasiyozidi 10, 15 ambayo ndio yalibadilisha hiyo biashara yangu na kuifanya sasa kuwa na thamani, kwanza kuijua huyu Madee.